Watu sita miongoni mwao watoto wanne walio na chini ya umri wa miaka 10 wanauguza majeraha mjini Nakuru baada ya kushambuliwa na mbwa koko. Cecilia Wakesho anaarifu.
Mmoja baada ya mwingine, watoto watatu katika kijiji hiki cha Kivumbini mjini Nakuru wanauguza majeraha yaliyotokana na kung'atwa na mbwa koko. Sio kwenye uso, kisigino au hata mapajani. Mbwa anayedaiwa kuwa miongoni mwa mbwa koko ambao wameongezeka katika eneo hili akawavamia watoto hao waliokuwa wakicheza mwendo wa saa 12 jioni hapo jana.
Mtoto alikuwa anacheza nje na wenzake, ikafika akaanza kuniita mam mam. Nikafikiri bado anaendelea kucheza. Nikitoka nje nikapata mbwa hapa imemshika mguu. Kutoka hivi nje mbwa ikaniona ikatoroka. Nikachukua mtoto tukamkimbiza hospitali.
Wakati alianguka chini, nikaona kama umbo inafanya nini, inamchezea. Kumbe si kumchezea, ni kufanya nini, kumuuma. Hapo ndio nilianza na nduru. Mama yake alikuwa ameshafika hapa, wakachomoka wakaenda kufanya nini, kwenda kumuokoa. Tuliokolea hiyo mtoto hapa, hadha isiyo umbo ingemuuma na ingemuua.
Hali iliyowashawishi wakazi kushikana bega kwa bega na kuanza kumsaka mbwa huyo anayedaiwa kumshambulia mtoto mwingine katika mtaa jirani. Mbwa huyo hata hivyo alifanikiwa kutoroka kutoka mtego aliokuwa amewekewa, hali ambayo sasa imewaacha wanakijiji na hofu, kwani hata mifugo wao wanasema wamekuwa hatarini.
Tuliandika barua siku nyingine. Hizi umbwa zilikuwa zimezoea kukimbisha hata watu wazima. In fact hata kwa hii kijiji watoto wameumwa. Jana usiku kuna umbwa ilikimbiza mama hapa kwa kona, hata ikakwamia kwa nyumba. In fact yule mama alishindwa kutoka kwa nyumba mpaka asubuhi.
Tulienda hospitali moja, wakatuambia wawezi kutuhudumia, wakatutuma Bethsaida. Kufika Bethsaida wakatuambia ile kitu watatusaidia, tuache mtoto tuende tutafute hiyo dawa ya anti-rabies.
Wazazi wa watoto hao wamelalamikia ukosefu wa matibabu dhidi ya sumu inayotokana na kuumwa na mbwa na haswa kutokana na mgomo wa uuguzi ambao umegubika hospitali. Takriban majuma mawili yaliyopita, mjukuu wake aliyekuwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua mwenye umri wa miaka 2 alishambuliwa na kikosi cha mbwa 6 waliomuua papo hapo. Cecilia Wakesho, KTN Leo.